Naamini uko vyema. Karibu basi nikualike katika kipindi chetu hiki pendwa cha Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuongoza kamati ya watu 14 kwa ajili ya kuisaidia timu ya soka taifa Tanzania Taifa Stars kufuzu kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1980 fainali za Kombe la Mataifa Afrika zitakazofanyika baadaye mwaka huu nchini Misri. Kamati hiyo ambayo imesheheni wafanyabiashara maarufu, viongozi wa soka na kiserikali, hali kadhalika mkurugenzi wa michezo wa Azam TV Patrick Kahemele, itakuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha Tanzania inaifunga Uganda mechi ya mwisho kundi L na kujipatia tiketi, basi ile tiketi moja kati ya 24 ambazo zinashindaniwa. Timzo Kalugira na maelezo kamili.
Pamoja na kukabiliwa na mashindano muhimu ya timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys, mashindano ya AFCON ambapo Tanzania tutakuwa wenyeji. Lakini ikumbuke kwamba bado Tanzania tunakabiliwa na mchezo muhimu sana ambapo timu ya taifa ya kubwa Taifa Stars itakabiliana na timu ya Uganda The Cranes katika dimba la Taifa Machi 16. Na kwa kulitambua hilo, Shirikisho la Soka Tanzania TFF hii leo limetangaza kamati maalum ya kuisaidia timu ya taifa iweze kushinda na kuweza kupata pointi tatu ambazo zinaweza kutufanya kusonga mbele katika mashindano hayo. Na kamati hiyo basi ikiongozwa naye mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni mkuu wa mkoa Paul Makonda. Kwa maelezo zaidi tumsikilize Clifford Mario Ndimbo.
Maandalizi mbalimbali yanaendelea kabla ya kufika sasa timu kuweza kuingia kambini. Na leo tumeitaja rasmi kamati ya Saidia Taifa Stars ishinde kuelekea katika mchezo huo dhidi ya timu ya taifa ya Uganda pamoja na mechi nyingine. Na kamati hiyo itaongozwa na mwenyekiti mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda, lakini pia wengine ambao wapo kwenye kamati hiyo ni pamoja na Mohamed Dewji, yuko pia Faruk Bahoza, yupo Salim Abdallah, yupo kwenye kamati hiyo pia Mohamed Nassor, kwenye kamati hiyo pia yuko Patrick Kahemele, kwenye kamati pia yupo Abdallah bin Kleb. Kamati hiyo inawajumuisha pia Ted Mapunda, yuko Philemon Ntaihaja, vile vile yupo Farid Nahid, yupo Faraj Asas. Kwenye kamati pia yupo Jerry Muro, yuko pia Haji Manara, na katibu wa kamati hiyo atakuwa Engineer Hersi Saidi.
Shime shime kwa Watanzania, bado tunakabiliwa na mashindano mawili ambayo ni muhimu sana kwetu kuhakikisha tunabakiza kombe la AFCON kwa vijana katika ardhi yetu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawafunga Waganda ili tuweze kufuzu kwenye AFCON. Majukumu yote haya lazima tushikane sote kwa pamoja. Kutoka katika makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Yanga imevunja ukimya ama tuseme mwiko huu wa kuangukia pua mbele Mbao FC kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza baada ya leo kupata ushindi wa magoli 2-1. Mbao iliyopanda daraja na kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia msimu 2016-17 imekuwa ikisumbua Yanga kuvuna alama tatu uwanjani hapo.
Ameweka pembeni kwa Amos Charles mwaga maji, ajaza cross ndani huko Zaidi Junior
Tangu mwaka 2016 Mbao na Yanga zimekutana mara 6 katika ligi kuu na Yanga imepata ushindi mara 4 huku Mbao ikishinda mara 2 pekee. Lakini Mei 20 mwaka 2017 Mbao iliifunga Yanga bao 1-0 uwanjani hapo kabla ya kupata ushindi mwingine Disemba 31 mwaka 2017 mabao 2-0. Katika mchezo wa leo Mbao ilitangulia kupata bao dakika 45, mfungaji akiwa ni Ndaki Robert, lakini Yanga ikasawazisha kwa mabao ya Heritier Makambo dakika ya 50 na Hamisi Tambwe aliyefunga kwa penati dakika ya 68.
kupikia supu ya Majalo safi sana ya Amos Charles mwaga maji kwenda kutumiwa vyema sana na Zaki Robert. Alipishana na gari la mshahara Ramadhan Awam Kabwili, akaushuhudia mpira ule ukimwagika wavuni. Wana ambao wanashangazwa kuona Young Africans wanarejea tena mchezoni. Kubwa sio lazima awe na ndevu, umri unatosha. Heritier Ebeneza Makambo amewajaza bao na penalty na kuiandikia Young Africans bao la pili pote pote. Mpira Sengerema, yeye akaenda Nyegezi. Jocelyn Tambwe 2-1 Young Africans.
Mara nyingi yakibaki hivi Yanga.
Ni picha za marejeo hiyo, magoli yaliyofungwa katika mchezo baina ya Mbao na Yanga. Lakini hapa Dar es Salaam katika mwendelezo wa ligi kuu, wenyeji KMC wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Uhuru. Crispin Malangu Hauli alikuwa shuhuda mchezo huo na hii ni taarifa yake.
Naam, dakika 90 za mtanange mzito kabisa wa kukata na shoka wenye ufundi mwingi, mbinu za hapa na pale kutokana na ubora wa walimu wa pande zote mbili zimekamilika na kushuhudia wenyeji KMC wakiandikisha ushindi wa bao 1-0 na kupelekea wao kufika nafasi ya 4 wakiandikisha alama 40. Na moja kwa moja tuzungumze na makocha wa timu zote mbili, tukianza na wageni Mtibwa Sugar, Zuberi Katwila, pengine kitu gani atuambie kimemwangusha katika mchezo wa leo ambao alionekana kuanza vizuri zaidi?
Kikubwa ni kuruhusu goli la mapema na defense pale kidogo alikuwa hawana mawasiliano mazuri. Mpira mmoja tu kawakata na matokeo yake tukawakapata goli la mapema. The rest mpira kadri ulivyo tunakwenda tulikuwa tumebalance mchezo wote, mashambulizi tulikuwa tunayamudu kuyazuia na sisi tumetengeneza nafasi nyingi, lakini bahati mbaya tukuzitumia mpaka mwisho wa mchezo. Nafikiri tukawa tumepoteza mchezo wa leo. Mwisho wa mchezo wa leo ndio mwanzo wa mchezo mwingine. Kwa hiyo makosa yaliyotokea leo lazima tuyasahihishe kwa kuongea na kufanya mazoezi kidogo au kwenye ubao darasani, ili kwa sababu hakuna time, tunapumzika siku moja, kesho kutwa tunacheza tena kombe la FA, tutapumzika tena siku moja, tunaendelea na ligi. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani kwamba hamna time ya kusema labda ufanye mazoezi mengine ambayo kwa anaweza kufanya masahihisho ni ya kuongea tu darasani na kufanya uwanjani kidogo, tunakuendelea na ligi.
Nadhani nikasema kwanza ni results ya kazi ambayo tulifanya. Kwa hiyo ukifanya kazi unaona matokeo mazuri, ni kitu kina boost vijana wangu waendelee kujiamini kama inawezekana. Kwa hiyo kitu tunashukuru Mungu kwa kupata point. Kwanza ni kushukuru Mungu kwa timu ambayo ilipanda msimu na nikasajili vijana kutoka huku na huku, wengi ni msimu wao wa kwanza. Kwa hiyo ni kitu kinawapa imani kwa inapa picha ya huko mbele kuwa tunaweza kuwa na vijana wazuri kwa faida ya klabu na faida ya nchi pia.
Huyo ni mwalimu Etienne Ndayiragije, kocha wa timu ya KMC akimaliza namna hiyo. Mimi sina la ziada. Crispin Malangu Hauli kutoka uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam.
Mkoani Mtwara, Ndanda Sports Club wana Kuchele wamepata ushindi wa 2-0 dhidi ya Singida United katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona. Katika mchezo huo mabao ya Ndanda amefungwa na Vitalis Mayanga dakika ya 9 na Mohamed Mkopi dakika ya 81. Lakini katika michezo mingine ya ligi kuu hii leo, mechi ya watani wa jadi mkoani Mbeya, Mbeya Derby hii imemalizika kwa Tanzania Prisons kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City. Bao pekee la Prisons katika mchezo huo likifungwa, ama nikwambie ambao mchezo umechezwa kwenye uwanja wa Sokoine, limefungwa na Salum Kimenya dakika ya 70, na ushindi huo umepandisha basi Prisons mpaka nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi ikifikisha alama 30 katika michezo 27. Mchezo mwingine wa hii leo umeshuhudia Stand United chama la wana ikiifunga Lipuli FC mabao 3-2 kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Mabao ya wenyeji Stand United yamefungwa na Morris Mahela dakika 33, Datus Peter dakika ya 59 na Jacob Masawe dakika ya 90, huku mabao ya Lipuli yakifungwa na Paul Nonga dakika 28 na Jimmy Shoji dakika ya 72. Tuangazie mengineyo katika mshike mshike viwanjani. Mwamuzi wa kimataifa mstaafu Charles Mchau amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya rufaa ya KSMC huko Moshi alikokuwa amelazwa akisumbuliwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Mchau ambaye pia alikuwa ni mkufunzi wa waamuzi wa soka, hivi karibuni aliadhibiwa kwa kufungiwa kwa miezi 3 na shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kosa la kutoa taarifa pungufu za mchezo kati ya Coastal Union na Yanga uliomalizika kwa sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga. Lakini adhabu hiyo pia ilimkumba mwamuzi wa mechi husika ya TPL Nasor Mwinchui ambaye alishindwa kuumudu mchezo. Taarifa iliyotolewa na TFF imesema rais wa shirikisho la kandanda Tanzania Wallace Karia yeye amepokea kwa mshtuko mkubwa kifo cha Mchau, ambapo pamoja na mambo mengine ametoa salamu za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa Charles Mchau. Lakini pia kocha wa zamani wa timu ya Lisbon FC ya Kongowe Kibaha na mdau mkubwa wa soka mkoani Pwani Ramadhani Mohamed Saleh maarufu kama Makenzi amefariki dunia. Mariam Songoro anasimulia zaidi.
Aliyewahi kuwa kocha wa zamani wa Lisbon FC ya makazi yake Kongowe Kibaha mkoani Pwani, Ramadhani Mohamed Saleh almaarufu kwa jina la Makenzi, ambaye alikuwa akichezesha mpira wa ligi daraja la tatu, pia aliwahi kushiriki michezo mbalimbali huku akiwa mwalimu na mhamasishaji wa mpira wa miguu, ambaye pia ni mpenzi na mshabiki wa mpira, amefariki dunia ghafla leo hii mara baada ya kupata shinikizo la damu na kukimbizwa katika hospitali ya Mlandizi ambapo mauti umemkuta na msiba upo nyumbani kwake Kibaha Pwani. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, Azam TV ilifika nyumbani kwa marehemu na kutaka kufahamu kwa ndugu na familia wa marehemu wameupokeaje msiba huo.
Kaudini wale katika kupima pima vipimo vyao, anasumbuliwa na nini? Mwenyewe anasema joto, labda ndio hata pressure imepanda. Wanampima pressure 104/85, lakini mtu anatoka mapovu mdomoni na puani.
Kwa upande wake, kaka wa marehemu na mtoto wa kwanza wa marehemu wanaelezea jinsi marehemu Makenzi alivyokuwa enzi ya uhai wake.
Na katika watu waliobahatika kulisi zile nyayo za mzee katika soka, mmojawapo Makenzi.
Yaani alikuwa anajitoa vibaya mno, hata ukiuliza baadhi ya watu waliokuwa wakicheza naye kipindi hicho au walikuwa wakimshuhudia michezo yake kipindi hicho, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana mpira.
Amina Mlalo ni jirani yake wa karibu na marehemu Makenzi, naye ameshikwa na huzuni kubwa na anaelezea jinsi alivyomfahamu marehemu Ramadhani Mohamed Saleh almaarufu kama Makenzi.
Yaani historia sidhani, yani nasema kwamba wale watu ambao tunaowatarajia au tunaowategemea Mwenyezi Mungu ndio ambao ndo anawatanguliza.
Kila nafsi itaonja umauti, sote wake yeye na kwake tutarejea. Amina. Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Hii ni Azam TV, mshike mshike viwanjani. Tukirejea hapa, mashabiki wa soka mkoani Simiyu wameomba viongozi wa timu zao kuwajali wachezaji wa ndani na kuacha basi kutumia wachezaji wa nje pindi timu wanapokuwa na mechi kubwa, masuala ambalo inaonekana kuwavunja moyo wachezaji wa ndani wa mkoa huo. Undani wa taarifa hiyo naye Rehema Evans.
Mashabiki wa soka mkoani hapa wamebainisha hayo baada ya mechi ya kirafiki baina ya Bariadi United na Biashara United ya mkoani Mara, huku matokeo yakiwa si mazuri kwa timu ya Bariadi United na kuelekeza lawama kwa uongozi.
Ndio wachezaji wa nje wapo ni wengi, na hususan kipindi cha pili wamecheza wengi sana na kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili wamecheza almost karibu wachezaji robo tatu ya wachezaji walikuwa ni wa nje. Kitu ambacho kinawanyima, kinawakatisha tamaa sana wachezaji wa hapa. Na tukiangalia uwezo wao ni mzuri, hawana matatizo. Kwa hiyo wana uwezo wa kustruggle wao kama wao na wakapata ushindi. Kocha tunachomshauri awaamini sana vijana wake, asiamini nguvu ya kutoka nje. Sisi ni mkoa wa Simiyu, vijana tunaweza, kwa hiyo tuaminiwe.
Azam Sports imezungumza na viongozi wa timu zote mbili, wanaeleza namna walivyouona mchezo.
Kufunga 4-2 ni sehemu ya mchezo. Kwa na ni kwa sababu sasa ile timu yetu ndio tunaanza kuiunganisha. Mimi nafikiri huko mbele tutafanya vizuri.
Cheza na timu ya Super League, tumepoteza mchezo. Tumepoteza kwa 4-2. Tumejifunza vitu vingi. Timu kubwa tumeonyesha, na kama umemsikia hata kocha wao kaongea hapa, tumejitahidi.
Pamoja na ushindi mzuri tupata goli 4-2, lakini tumepata upinzani mkubwa sana kwa sababu vijana hapo wamejituma sana katika kucheza na tunaona kwamba watakuwa na maendeleo mazuri kwa siku zijazo inapo wataendelea na mwamko huo walionao.
Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam Sports.
Wachezaji wa zamani wa mikoa ya Rukwa na Songwe wameshauriwa basi viongozi ama wamewashauri viongozi wa soka katika mikoa hiyo kushirikiana na wadau wengine wa soka kuanzisha vituo vya soka vya watoto ili waweze kupata timu za madaraja ya juu baada ya mipango ya sasa kuonekana kugonga mwamba. Sami Kisika na maelezo ya kina.
Maveterani hao wa soka katika mikoa hiyo wamesema hayo wakati wa bonanza la siku mbili iliyofanyika kwenye viwanja vya magereza mjini Sumbawanga, ambapo wakongwe katika mji wa Tunduma mkoani Songwe wamefanya ziara ya kuitembelea kituo cha soka cha Bende Boys cha mjini Sumbawanga na kucheza michezo ya kirafiki. Wamesema katika kufanikisha azma hiyo, wao wameanza kujenga ushirikiano kati ya Songwe na Rukwa, hivyo ni vyema viongozi wa soka nao waige mfano huo.
Kwanza tunataka tulete undugu wa kutafuta timu hasa Super League katika hii mikoa. Ukizingatia Rukwa haina Haina timu ya ligi kuu, lakini pia mkoa wa Songwe hauna ligi kuu. Kwa hiyo kama tutaendelea kujichanga na kushirikiana namna hii, natumaini tunaweza tukafanikiwa aidha Rukwa au mkoa wa Songwe ukapata timu. Ni kama hivi kuangalia vijana academy wakifanya yawa, tukachambua mmoja baada ya mwingine, lakini pia tukaja na wao wakaja kwetu mkoani Songwe tukachambua. Mimi nadhani hapo tutapata timu ambayo tutaitengeneza, aidha tuitengeneze kwa Rukwa au tuitengeneze kwa Songwe.
Una manufaa tena makubwa mno. Ni mara nyingi tu tumekuwa tukifanya hivi na matokeo yake watu wa Mbeya kwa sababu ule pale kuna timu nyingi za second division, first division na ligi kuu. Kwa hiyo wanapokuja wanawaona watoto kiasi kwamba wanaweza kafika mahali wakaangalia ni kijana gani ambaye ana kipaji, wakaenda kumwendeleza huko mbele. Na ndio kusudi langu mimi.
Pamoja na mikakati hiyo mipya, wakadai kuwa ipo haja sasa mikoa hiyo kuondokana na zile ndoto za timu zao za zamani kama vile Tiger FC ya mjini Tunduma na Ujenzi Rukwa, badala yake wakae pamoja na kutengeneza timu mpya za vijana.
Kiasi kwamba tunavyotembeleana, wanavyokuja Tunduma au mkoa wa Songwe tunasaidiana, tunavyokuja huku sisi tunasaidiana, ndio faida ya kutembeleana.
Licha ya bonanza hilo, Tunduma FC na Bend Boys wameazimia kuanzisha ushirikiano wa kubadilishana wachezaji vijana wa timu zao za watoto na kuwauza katika vilabu vingine ili kukuza vipaji vyao. Sami Juma Kishika, Azam Sport, Rukwa.
Baadhi ya walimu wa shule za sekondari wilayani Bariadi mkoani Simiyu wameomba kupatiwa mafunzo mbalimbali ya michezo ili basi kujenga zaidi pamoja na kuongeza ari ya kufundisha michezo shuleni. Hayo yamezungumzwa na walimu hao baada ya bonanza la michezo kwa wanafunzi wa shule za sekondari Nyakabindi na Chenge lilohusisha michezo mbalimbali. Undani wa taarifa hiyo kwa mara nyingine tena naye Rehema Evans.
Bonanza hilo limehusisha mpira wa miguu na mpira wa pete, lengo likiwa ni kuwakutanisha wanafunzi hao pamoja ili kubadilishana ujuzi katika michezo hiyo. Azam Sports imezungumza na walimu wa michezo wa shule hizo.
Napenda tu kusisitiza serikali waendelee kutupa nafasi walimu wa michezo tushiriki kozi zile fupi ili tuweze kuboresha zaidi katika kuwafundisha watoto. Especially TFF, sisi ni wadau wao, ni muhimu sana katika michezo. Kwa hiyo wakitupa angalau kozi za mwezi mmoja, miezi miwili kuhusiana na referee na coaching zitatusaidia zaidi kuboresha michezo katika taifa letu la Tanzania.
Shule ina viwanja viwili tu, lakini kuna watoto wengine sio kwamba wote watacheza football au watacheza netball. Wengine wanafanya riadha, wengine wanacheza basket, wengine volleyball na michezo mbalimbali.
Wanafunzi wameiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kuwasaidia kupata viwanja vingi vya michezo, vifaa vya michezo pamoja na kuongezwa vipindi vya michezo mashuleni ili kukuza vipaji vyao.
Tuongezee vifaa vya michezo kama vile michezo ya basketi, volleyball, handball na tuongezee vipindi vya michezo.
Iboreshe miundombinu ya michezo, kwa mfano viwanja mashuleni, viwanja havina hadhi kiukweli. Na pia serikali nilikuwa naomba walau iongeze muda, kuwepo angalau siku mbili.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Kituo cha michezo cha Karume kilichopo manispaa ya Bukoba kesho wataanza safari ya kuelekea Arusha ambako watakwenda kuungana na vijana wengine kwa ajili ya kuunda kikosi cha timu ya taifa ya soka ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys. Junior Mwemes na taarifa kamili.
Hawa ni vijana wanaofundishwa soka na kulelewa katika kituo cha michezo cha Karume Academy kilichopo hapa katika manispaa ya Bukoba. Kati ya vijana hawa 13 wanatarajia kuanza safari ya kuelekea jijini Arusha kesho, ambapo watakutana na vijana wengine tayari kwa usaili wa vijana watakaounda kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 17.
Nashukuru Mungu kwa kuweza kutujalia kuna vijana wenzetu wameweza kuchaguliwa kwenda kwenye majaribio ya timu ya taifa Arusha. Hiyo ni moja ya lengo ambalo walimu wanahitaji. Nashukuru Mungu kwa kutuwakilisha, hivyo na sisi tunapata hamasa kuwa tunaweza tukafanikiwa katika maisha yetu.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia tumeweza kuchaguliwa katika timu ya taifa ya mwaka huu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu tuweze kufika mbali na hapa.
Lakini pia gwiji wa mchezo wa golf na bingwa wa zamani wa mchezo huo Tiger Woods ameanza mazoezi huko Mexico City kujiandaa na mashindano ya dunia ya mchezo huo utakaofanyika nchini Mexico. Ni hayo tu hii leo katika Mshike Mshike Viwanjani. Asante. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe.